Habarini ndugu zangu waandishi wa habari, nami nimesimama hapa nikiwa kama ndugu wa Bwana Jacob Mlai. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Josephat Kimaro. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Josephat Kimaro, ninatokea Temeke pia, lakini nikiwa ni ndugu wa ndugu yetu Mlai pamoja na Soka. Kiukweli tangu walipokamatwa ndugu zetu, tumekuwa tukijaribu kufanya jitihada na kuzunguka vituo vya polisi mbalimbali, lakini isivyo bahati hatujafanikiwa kuwapata mpaka sasa. Na kama maelezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe aliyoyatoa kuhusiana na namna walivyoitwa na jinsi ilivyotumika kuwaita, kuwavuta karibu ili kuwateka, ndivyo maelezo hata sisi tuliyopata kule kwenye mitaa yake. Tukiwa kama ndugu zake tumeumizwa na hilo, kwa sababu sisi wengine pia nikiwa ni mwenyekiti wa kata Chadema kata ya Keko, mimi huwa nafanya siasa kama sehemu ya familia tu, na nimeona kwamba imegeuka kuwa ni wadui. Sasa ndugu zangu, kwa namna hii ni heri serikali ingetuambia kwamba hakuna vyama vingine vya siasa kuwepo kwenye majukumu yake, bali visiwepo kabisa, ibaki kama ni chama kimoja ibaki chama kimoja, au serikali ibaki yenyewe kama yenyewe, kuliko tuwe na mfumo wa vyama vingi. Lakini mnapofanya majukumu yenu ya kisiasa, mnafanya kama digidigi, mnafanya kama wakimbizi wa nchi nyingine jirani tunaotaka kuja kupora ardhi za Tanzania. Hili jambo limetuumiza na bado tunaendelea kulaani hichi kitendo. Na mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu pia ni mchungaji, nilalaani hichi kitendo cha kuwafanyia hawa vijana wetu namna hii. Na si hawa tu, na hata wengine waliopita wamefanyiwa vitendo kama hivyo. Lakini tunatangaza nchi yetu ni nchi ya amani. Lakini amani hii iko wapi? Inayoacha kudili na wahalifu na majambazi na dili na vijana ambao wanazungumzia demokrasia. Kiukweli yametuumiza. Yametuumiza. Na hata sasa ninaongea tu ni ule uvumilivu wa kiume, kwa sababu Jacob Mlai ni mdogo wangu, ni rafiki yangu na ni katibu wangu pia wa kata. Kwa hiyo nina maumivu makubwa, ninaumia sana. Lakini kwa sababu ya ule moyo wa kiume unaamua tu kusema, kujipiga moyo konde, unaamua kunyamaza tu. Lakini ukweli haya mambo yana mwisho wake. Wanaweza wakasema kwamba wanazuia machafuko ndani ya taifa, lakini kikawa chanzo cha machafuko ndani ya taifa ni wao wenyewe kama serikali. Niombe mama yetu Samia Suluhu Hassan na wengine wanaohusika na hizo taasisi wafanye vyovyote watakavyofanya, wawaachilie hao vijana wetu waendelee na maisha yao. Lakini kama tunafanya makosa kwenye, nadhani mheshimiwa hapa alizungumza akasema sisi sio malaika, ni binadamu, tunaweza tukakosea. Si kosea ni Mungu peke yake. Sisi sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na tunatenda dhambi. Lakini kama makosa yapo, tuchukuliwe tupelekwe kwenye vyombo vya sheria na si kututeka kama majambazi au hata majambazi wenyewe hatekwi, wanakamatwa. Wasitufanyie kama ni simba na swala porini. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru kwa nafasi hii. Asante.
Jina naitwa Kubra Abdara, mimi ni jirani wa Jacob Mlai. Jacob Mlai aliondoka nyumbani siku ya Jumamosi kama mlivyopata taarifa na ya kuitwa na polisi akatambue pikipiki yake. Lakini cha kushangaza polisi hao hao wamemkamata, mpaka leo hii hatujapata taarifa zake. Mimi niliombe jeshi la polisi na Rais Samia Suluhu Hassan, vijana hawa ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama chenye haki kama vyama vingine vya siasa. Kimesajiliwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo vijana wa Chadema wanapoonekana wanafanya shughuli zozote za kisiasa, wao wanakamatwa. Lakini wana CCM wao hawakamatwi. Tunamwomba Rais Samia, hawa vijana wapatikane mara moja. Ama sivyo tunakwenda kuanzisha maandamano nchi nzima. Kwa sababu hii kamata kamata haikuanzia Temeke tu.
Iko nchi nzima. Hawa vijana wana familia zao, wana wazazi, wana wake zao ambao wanawategemea. Lakini leo cha kushangaza, siku ya tano bado hawajulikani wapo wapi. Familia zao zina shida, zinahitaji mahitaji ambayo wao walikuwa wanawategemea. Leo mama mmoja hapa amekuja, mke wa Mbise na mtoto mdogo. Leo siku ya tano hajakula chochote, hajapata msaada wowote kutoka kwa mume wake. Lakini anaambiwa mume wake ameshikiliwa na jeshi la polisi. Kwa kosa gani? Tunamwomba Rais Samia, tunaliomba jeshi la polisi, hawa vijana wapatikane, na kama wana makosa yoyote wapelekwe katika vyombo vinavyohusika. Tuna mahakama. Hawa vijana kama wana makosa wapelekwe kule. Lakini tunashangaza wanashikiliwa, hatujui waliko. Tuna uchungu mkubwa sana. Tuna uchungu mkubwa sana na hizi familia ambazo zimetekwa. Rais Samia tunamuomba. Tunamuomba kabisa awajibishe jeshi la polisi, vijana na kikosi kazi ambacho kimeshindwa kufanya kazi zao kwa ufasaha, kinafanya kazi ya kukamata vijana wa siasa. Asanteni sana, nashukuru.
Yeyote anayekuja kujaribu kuaresti mtu bila kujitambulisha adequately, kataeni, resist. Yaani tusikae kama maboya, mijitu inakuja na magari ambayo sio magari rasmi ya polisi, magari yenye namba za kiraia, wenyewe wamevaa nguo za kiraia, wengine natambua na rastaman, ni marastaman, wanakuja wanakamata watu kama kuku, watu wanawaogopa, wanaondoka nao, wajitambulishi. Raia tufike mahali tukatae kukamatwa kama kuku. Mtu ambaye hawezi akajitambulisha, sizuii vyombo vya dola kufanya kazi yake. Kama ni polisi wanataka kumwaresti Mbowe, wanataka kumwaresti Mnyika ama dada yangu Catherine, wamfuate wajitambulishe, sisi kama PGO inavyoelekeza. Utamaduni wa kukamata watu kama mnakamata kwale porini si sahihi. Kwa hiyo Tanzania na sisi tunatakiwa kuwa vigilant. Tusikubali kila tunachofanyiwa tukakidaka katika ujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu, hili tumelizungumza kwa Watanzania na vyombo vya habari. Sisi kama chama, katibu mkuu tunamwomba na timu yake ya secretariat wapeleke waraka mahususi kwa rais ya haya anayoyazungumza hapa. Kama hataelezwa na watu wake, basi sisi tutampelekea barua moja kwa moja. Rais, chukua hatua, Watanzania wanaugua, wanaumia, wananyanyaswa, wanauawa. Kwa leo nilimalizie hili la udukuaji. Sisi kama chama tunaungana na wengine wote, wadau wengine mbalimbali ambao kwa njia moja ama nyingine wameamua kuchukua